Uhali gani msikilizaji wa Boresha Radio, karibu katika YALIYOJIRI. Jina langu ni Fatma Suleiman. Wanasayansi watengeneza mafuta yatakayowawezesha kuishi katika anga za mbali. Ikiwa msingi wa mwezi utaanzishwa, chanzo cha nishati cha kuaminika kitahitajika ili kuendeleza maisha huko. Wanasayansi wameunda chanzo cha nishati ambacho kinaweza kuruhusu wanaanga kuishi kwenye mwezi kwa muda mrefu. Mpango wa Artemis unaongozwa na NASA unatarajiwa kuweka kituo cha nje cha mwezi kufikia karibu mwaka 2030. Chuo Kikuu cha Bangor kimeunda seli za mafuta ya nyuklia zenye ukubwa wa ua la waridi ili kutoa nishati inayohitajika kuendeleza maisha huko kwenye sayari. Profesa Simon Middelberg kutoka chuo kikuu alisema kazi hiyo ilikuwa changamoto lakini imekuwa ya kufurahisha. Mwezi ambao pia unajulikana na wengine kama lango la Mars una rasilimali nyingi muhimu zinazohitajika kwa teknolojia ya kisasa. Matumaini ni kwamba inaweza kutumika kama njia ya kufikia sayari zaidi ulimwenguni. Imeandaliwa na kusomwa kwako nami Fatuma Suleiman wa Boresha Radio. Tufuatilie zaidi kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram, Facebook na Twitter @BoreshaRadio. Endelea kusikiliza vipindi vinavyoendelea hapa hapa Boresha Radio.